Bwana, mambo vipi? Baada ya ile show ya Locking 255 iliyofanyika tarehe 20 hapa Dar es Salaam pale Masaki, leo tumepata time ya kupiga story na dancer wa Alikiba. Anatoka kwenye kundi la For Real Dancers nadhani eh? Na hiyo ni crew ya Alikiba ambayo inahusika katika nyimbo zake mbalimbali, lakini pia hata katika video zingine za Alikiba na masuala ya shows na nini, hao ndo wanakuwa wanashirikiana na Alikiba katika kuhakikisha wanakupa burudani tosha kwenye swala nzima la kudance. So huyu ni J Love, ni moja kati ya dancers wa Alikiba. Bwana J, mambo vipi?
Kama kama mwanangu.
Hongera sana baba.
Asante sana, nashukuru.
Mambo vipi kwanza?
Da, Mungu anawezesha na tunamshukuru Mungu kama hivyo wazima, alhamdulillah.
Okay, Jay, unajisikiaje kuwa kwenye hii crew ya For Real Dancers ambako chini ya Alikiba?
Da, najisikia amani sana. Sana. Yaani sijui niseme kuna kitu gani kilichotengenezwa hapa kwenye hii life yetu sisi jinsi tunavyoishi. Ndio maana nakwambia najisikia amani muda wote. Napofanya kazi, napokuwa sipo kwenye kazi, tupo nyumbani. Yaani muda wote mimi nasikia amani tu.
Okay.
Yeah.
Kwanza tuanze na kumzungumzia bosi wako. Hivi Alikiba ni mtu wa hali gani mkiwa naye kama wafanyakazi pindi mnapokuwa mnaandaa shows kama hivi mlivyokuwa mnaiandaa hii show ambayo mlifanya na Ayrastaar, tuliona mlikuwa mnafanya mazoezi na nini. Pindi mnapokuwa zoezini, Alikiba anakuwa mtu wa hali gani?
Da, ni mtu mmoja yuko sana serious na kazi. Yaani yuko serious sana na kazi kwa sababu ndo kitu muhimu sana anachokiangalia yeye kwenye maisha yake. Ukiacha hivyo sisi wenyewe pia katujenga hivyo hivyo. Ikifika muda wa kazi huwaga tunabadilika. Sio watu wale ambao unaweza ukatukuta tunataniana, tunacheka, tunafanya nini, lakini tukiingia kwenye kazi tunakuwa wote tuko serious. Kwa hiyo ni mtu mmoja yuko serious sana na kazi yake.
Okay. Nilishuhudia video moja kipindi mkiwa pale kwenye ukumbi wa pale Masaki ambao mlifanya hii show ya tarehe 20. Kipindi mnafanya sound check, niliona Alikiba alikuwa na wewe pamoja na dancer mwingine anawapa maelekezo hivi, anaonekana kama anaongea na nyinyi kitu fulani seriously. Ni kipi ambacho alikuwa anawaeleza pale?
Pale tulikuwa tunaongelea kuhusu jinsi ya ufanyaji wa kazi na tunatakiwa tuwe serious vipi ili tuweze kufanya kazi vizuri. Kwa sababu tulienda kufanya rehearsal tukaliona jukwaa, tukajua jinsi gani ya kujipanga, tunafanya vipi, tunaingia vipi, tunatoka vipi. Sasa pale ni ulikuwa mwisho wa kwenda kukazia tu kwamba tunatakiwa tufanye hichi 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 kile chenyewe ili jambo liweze kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo alikuwa anakazia tu na kuwekea msisitizo.
Okay. Ile show kwako ilikuwa ni show ya namna gani?
Da, kwangu ilikuwa ni show kubwa sana. Yaani ukiacha hivyo kwanza nilikuwa nikilala tu wenyewe naifikiria muda wote naenda kufanya nini kwenye show ili nifanye kitu kikubwa kiweze kunifikisha pale mimi napopataka. Kwa sababu kupata nafasi ya kuperform sehemu kama ile ujue sio swala rahisi. Japokuwa tupo na hali, lakini muda mwingine mnafanya show za kwake yeye mwenyewe na nini nini hivyo. Hapo hatujafanya show da muda mrefu sana. Kwa hiyo hivyo kuja swala la show ya da ikabidi nijipange mimi mwenyewe binafsi, ukiacha kama crew. Ilibidi mimi kama mimi nijipange kuhusiana na hii show. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumefanya vizuri na jambo limeenda vizuri, alhamdulillah.
Okay. Tukiangalia pale stejini kuna mambo mengi ambayo yalifanyika siku ile ya show. Usiku ule ulikuwa usiku wenye furaha sana, usiku wa vibe la kutosha kwa watu wote ambao walijitokeza pale. Lakini pia kuna aina tofauti tofauti za dance ambazo mlidance pale stejini. Moja ikiwepo ni dance ya Fiston Kalala Mayele, striker wa club ya Dar es Salaam Young Africans. Nani alileta ile idea na je, mlipanga tangu mpo kwenye mazoezi au ilitokea tu pale kwenye show?
Sisi siku zote kitu tunachokifanya huwaga tunafanya kwenye mazoezi. Kwa sababu siku zote show zetu nyingi sisi ukiziona tuna perform, lakini kuna muda anakuwa anamuita mtu mmoja mmoja hivyo. Lakini show hii tukataka uko kuna utofauti kidogo wa kuweza kufanya kitu pamoja na hali. Kwa hiyo katika kutafuta huo utofauti ndo tukaamua tufanye vile vitu, tukatafuta staili ya Mayele, tukajua tunaichezaje pamoja na hali, na kipande kingine cha wale wa Kongo tukajua tunachezaje na hali, na kweli Mungu kabariki kitu kimeenda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu bwana. Ndio hivyo tulikuwa tumeifikiria tu, ni swala ambalo tumelifikiria mazoezini na jambo limeenda kweli.
Okay. Ali yuko vizuri sana katika uimbaji, hilo linafahamika duniani kote. Lakini kwenye swala nzima la kudance kidogo, kwa upande wa Alikiba kwenye kiuno naona anakataga mauno yuko vizuri sana.
Kwenye swala la kudance yuko vizuri kwa upande huo, lakini mambo mengine ya kushake na nini, kama panakuwepo ugumu fulani hivi. Mnakuaga mnapitia wakati gani kipindi mnapotaka kumfunza zile dance ambazo nyinyi kama For Real Dancers mmeandaa kwa ajili ya jambo fulani?
Watu wasichokijua, Ali ni dancer mzuri sana. Sema ni mtu ambaye mvivu kucheza sana. Atafanya vitu vyote lakini kwenye kucheza ni mvivu. Ila ni dancer mzuri sana. Ukiangalia kama kwenye Rupera video yake, sijui nini, step zake zote sisi tunazozicheza yeye anazikanyaga zote. Mwana sijui zote tunazozikanyaga sisi na yeye zote anapita. Lakini ni mtu mmoja mvivu sana kucheza. Kwenye swala la kucheza ni mvivu, lakini ni dancer mzuri sana. Alafu anajituma sana, akiamua kwamba mimi najituma kwenye kucheza anacheza kweli.
Ulipozungumzia masuala ya kujituma hapo, kuna kitu fulani umenikumbusha. Mimi nimepitia sana page mbalimbali ambazo zimeposti about ile show. Kuna moja ya comment ambazo nimeziona sana zikiwekwa kwenye pages mbalimbali. Sana kwenye ile clip ya Alikiba mkidance naye kama mkidance ile style ya kushangilia kwa Mayele. Kuna watu wengi ambao wana comment kwamba Alikiba kinamna fulani hivi kama ukimwangalia hayupo serious kwenye kudance. Sawa, na tuseme kwenye kudance kuna watu wengine wanasema da, mbona Alikiba kafanya show kali lakini kama show yake hayuko serious, ukiangalia hata anavyo dance na nini, yani anacheza kwa madoido sana, hajakamia. Ile inakuwa kwa nini?
Ndio jinsi alivyo. Yaani yuko hivyo kwenye kucheza, ndio maana nikasema ni mvivu kwenye kucheza, lakini akiamua kufanya kitu anafanya. Labda alikuwa tayari yuko vibe kwenye show. So unajua vibe la show muda mwingine unaweza ukafanya kitu kwa ile tempo ulokuwa nayo. Sasa nahisi labda kwenye show alikuwa na tempo ile ya kawaida, ana enjoy na mashabiki, kwa hiyo akawa yuko normal, lakini ni mtu mmoja yuko serious sana kwenye kazi zake.
Okay, Jay, hebu tuongee tu ukweli. Tunazoea kwamba kuna wasanii wengine kabla ya kupanda kwenye stage kuna ceremony ambazo wanazifanya na madancers wao huko kwenye vyumba vyao, mara wanapaka majivu, wengine wana vitu wanafunga kwenye mikono, kuna maji wanakunywa. Na nyie vipi? Hivyo vitu vipo au vipi?
Kwetu si hamna. Si kabla ya kutoka kwanza dua kubwa, na tukifika pia kabla tujapanda stejini tunamuomba Mungu, tumemaliza shughuli yetu.
King ana vitu mafundo mafundo fulani
Hapana. Yaani hivyo vitu hapana, kwetu hakuna kabisa.
kabisa.
Kabisa, sisi tunamwamini sana Mungu. Kabisa.
Okay, kuna story gani ambayo labda unaweza kuambia watu kuhusu Alikiba ambayo watu hawajui?
Kuhusu nini labda?
Labda kuhusu maisha yake.
Da. Yaani mimi niwaambie watu kwa sababu kuna kauli nakutana nazo sana. Wanamzungumzia sana bosi wangu, bwana bosi wako anaonekana analinga hivi, yuko yani mtu mmoja cool sana, hataki matatizo, yani hataki maongezi na mtu yoyote. Sasa mimi naomba niwajulishe tu watu. Hali jinsi unavyomuona na undani wake vitu viwili tofauti. Ali ni mtu ambaye anaweza akakuona leo labda upo na mimi, akakuona ni rafiki yangu mimi, lakini kesho yake mimi sipo, akakuona yeye, yeye ndo akakufuata wewe na akakusalimia, kwa sababu ni mtu mmoja yuko nomo sana na kila mtu. Yaani anapenda kuongea na kila mtu, kila rika, yule mdogo, mkubwa, mzee, wote anapenda kuongea nao. Yaani ni mtu mmoja sana na upendo na kila mtu. Kwa hiyo hicho mimi ndo naomba watu wakijue, wasimjaji tofauti na hivyo jinsi alivyo.
Okay, na J Love, wewe umekaa na Alikiba katika ili kundi lake la Kings kwa muda sana. Labda tuzungumze kuhusiana na ile kauli ya watu wanaosema kwamba Alikiba haishi kama star na watu wanasema anashusha brand. Ili wewe unaona ni kweli kwamba Alikiba yuko normal, sometimes anaonekana kwenye sehemu ambazo unajua Alikiba anataka kufanya mazoezi kwenye viwanja vya kawaida, labda anajichanganya na watu kawaida.
Sasa
Ile kitu wewe kama yule kama bosi wako, kwako waga unaona vipi?
kwangu mimi upande wangu namuona yuko sawa, kwa sababu kuna sehemu za kuweka jina lako kama Alikiba, alafu kuna sehemu unatakiwa ubaki Ali kama Ali. Sijui unanielewa? Kwa sababu yule kakuwa na watu, kaishi na watu. Kwa hiyo wale watu jinsi alivyowatengeneza hadi sasa hivi alipofikia, sio kwamba kwa vile kashakuwa Alikiba ule uwali tena auache, abaki tu kwenye ualikiba. Ndio maana unamuona kote anajichanganya, akiamua kuwa Alikiba na kuwa Alikiba, akiamua kuwa Ali anaamua kuwa Ali. Kwa hiyo akienda uwanjani kufanya mazoezi na marafiki zake na nini, yule ni Ali, sio Alikiba. Ila akiwa kwenye kazi zake za muziki unamuona kweli huyu ni Alikiba hadi anapobadilika.
Kwa hiyo hao maongezi wengine watu wanapoongea sijui bwana brand yake sijui hivi, hayo ni kawaida, hajaanza kuongelewa leo.
Mshahara mnono lakini
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Namshukuru Mungu.
kama hivi ushawahi kufikiria kwamba siku moja naweza nikatoka hapa kwa Ali nikaenda kuwa dancer wa msanii mwingine wa hapa Bongo?
Sijawahi kufikiria kutoka. Ila kufanya labda kazi na mtu mwingine nishawahi kufikiria, lakini sio kutoka.
Ushawahi kufikiria labda kufanya kazi na mtu mwingine nani?
Yoyote yule yani.
Ali anaruhusu, mkataba unaruhusu?
Unaruhusu. Ni yeye tu kuja kuongea na kampuni mambo yaende, lakini nahisi labda watu wanaogopa kuja kuingia kumvaa labda bwana tunahitaji dancers wako hivyo. Lakini ni mtu mmoja poa sana. Mtu yoyote anakaribishwa, bwana wewe njoo, unaongea tu na viongozi tunamalizana.
Lakini Alikiba anawakutanisha na wasanii wengi wa kimataifa pia ambao wanakutana nao kwenye sehemu mbalimbali. Kama ikitokea msanii mmoja wa kimataifa akakupenda, akakubali kipaji chako, unaweza ukasepa naye, si ndio?
Hasa hapo ni makubaliano tu, kwa sababu mimi nipo chini ya kampuni. Kwa hiyo kama anatokea mtu mwingine kunihitaji zaidi, ataongea na kampuni, tutakaa chini, mambo yakienda sawa naweza nikaondoka naye, na au kama mambo yameshindikana nitabaki kwenye.
Taratibu za usajili, si ndio? Huwezi kuondoka kama Faisal.
Hapana. Sio kama Faisal hiyo. Kila kitu makubaliano.
Lakini okay, hii show ilikuwa ni show kubwa na kama unavyosema kwamba Alikiba alikuwa na muda mrefu sana hajafanya show Dar es Salaam na mmefanya bonge la show, na kwa kweli pale tunajua hadi Alikiba kakubali kufanya, kuna mpunga mrefu umeingia kwenye upande wa maokoto vipi?
Maokoto alikuwa mazuri kabisa. Maokoto alikuwa mazuri, namshukuru Mungu, na mwezi ndo huu unaisha, tunaisha vizuri, yani tunacheka kama hivi.
Bwana, hapa kati tulimuona bosi wako bwana ameingia sana gym, anapiga mazoezi yani ya kutosha. Kila siku tulikuwa tunaona clips mpya na official trainer wake kabisa Denzel, kitu ambacho watu hawajawahi kuona kwa ni nini? Anafikiria kuingia kwenye ubondia au kuna nini hasa?
Hamna, kuna vitu vingi sana kapanga mwenyewe kufanya kupitia kazi zake. Kwa hiyo ndio maana unamuona yuko gym sana, kwa sababu video nyingi nadhani unaziona video zake nyingi za nyuma, jinsi alivyokuwa muonekano wake hivi hivi hivi. Kwa hiyo nahisi sasa hivi anataka azidi kubadilisha muonekano zaidi. Ndio maana unamuona yuko gym sana. Lakini sio kufanya ubondia sijui nini, ila na yeye mwenyewe pia anapenda mazoezi mara kwa mara.
Okay. Ametuambia mwezi ujao kuna goma mpya. Unalijua hilo?
Hilo siri ya kambi hilo.
Kweli. Na siku hizi tunaona sana kama kawatenga hivi anapiga piga zile za kuteka mioyo ya kina dada na nini. Vipi nyie kudensi au mmebaki tu kwenye show au vipi?
Sisi bwana, huwezi amini, si ngoma yoyote tunatandika. Yoyote ile, iwe bolingo, afro pop, sijui lingala, sijui nini, kila kitu sisi tuna, yani chochote, iwe ya mapiano, sisi tunakanyaga vyote.
Okay.
Kwa hiyo hata zikitokea ngoma kama hizo, ni yeye tu sasa maamuzi yake. Ikitokea kwenye show au video, bwana nahitaji muwepo, tunafanya. Bwana hii acheni nifanye mwenyewe, anafanya.
Okay.
Lakini
Jay, katika ngoma zote za King, ngoma gani ambayo wewe inakukosha sana? Ngoma favorite song kwako, yani Alikiba ataimba sana lakini mimi hii hapa kila nikisikia inakuwa inanipa feeling fulani.
da, kiukweli mi bwana Dodo naipenda sana.
Dodo.
Dodo mimi ndo ngoma yangu, hata nikiwa nacheza na enjoy sana.
Kwani unaipenda sana Dodo?
Da, naikubali tu, yani imetokea. Yani toka inatoka ile ngoma bwana, mimi yeye mwenyewe nilimwambia, nikamwambia bro, hii ngoma iende tu. Lakini kweli yeye mwenyewe kumbe alikuwa mahesabu yake tayari kashaitayarisha kuhusu kwenda, lakini mimi ndio ngoma yangu naipenda sana ile ngoma.
Okay. Ma collaboration vipi huko kwenye kambi yenu? Makolabo yapo vipi?
Hapo. Yapo. Tusubiri tu kazi zianze kutoka basi. Lakini makolabo yapo mengi tu.
Okay, na hivi Jay, wewe pamoja na wenzio wengine wa For Real Dancers mpo tu kwa ajili ya kuwajibika kwenye show za Alikiba au hata show za wasanii wengine kama Abdu Keituga na Abdu Keituga pamoja na Vanilla?
Kama nilivyosema mwanzo, sisi dancers, for real dancers, tupo chini ya kampuni ya Kings. Kwa hiyo msanii yoyote alikuwa ndani ya Kings akiwa anatuhitaji sisi, iwe mmoja, iwe wawili, iwe watatu au wote, ni yeye tu. Lakini kipindi labda Ali mwenyewe hana kazi, Sisi kwa sababu ni official kabisa tupo kwa hali. Lakini tukiwa tuko free hata hao pia wanaweza kututumia, iwe kwenye video, iwe show, iwe kitu chochote. Ndio maana unaona video nyingi sana za Abdul tupo. Sijui unanielewa, Karim tushafanya, lakini wengine bado, lakini tutaenda huko na tutaendelea kufanya. Yaani tukiwa tuna muda tunafanya nao.
Okay. For Real Dancers kuna mchezaji wa kike?
Hapana, kwa sasa hivi hatuna. Ila mara nyingi tukihisi kazi yetu inafaa kuwa na wanawake, kuna dancers huwaga tunawachukua wa kike. Kama tunakuja tunawakodisha, tunakuja nafanya kazi, wakimaliza wanaendelea na tuna shughuli zao.
Okay. Kitu gani ambacho tangu umekuwa na Alikiba kimekuwa kikikufurahisha sana kila kipindi unapokutana naye?
Da, upendo. Ana upendo sana jamaa. Yaani ule upendo wake mimi ndio unanifanya mimi muda wote niwe nafurahi. Ndio maana nikakwambia najisikia amani sana, kwa sababu ukikaa na bosi wako, au mimi namuita kaka kwanza, kwa sababu upendo ananionyesha na vitu anavyonifanyia kwenye ubosi tena mimi siwezi kumweka. Namuweka kama kaka yangu. Kwa hiyo najisikia amani sana na ule upendo wake ndio unanifanya mimi niwe napenda muda wote kuwa naye karibu. Lakini kama angekuwa na upendo sasa ni kama ningependa kukaa naye karibu muda wote. Upendo.
Kaka, una dream siku moja na wewe uweze kuja kuwania labda tuzo za dancer bora wa kiume?
Ipo hiyo.
Na unadhani kwa nini haijawahi kutokea?
Mimi nahisi ni wakati tu. Kwa sababu umeona kama leo unanioji mimi, lakini kuna dancers wengine na uhakika wakali zaidi yangu mimi.
Ndio.
Wanafanya content zao huko lakini hazionekani.
Sasa.
Ila mimi nimepata nafasi ya kuweza kuonekana kidogo, it's okay. Lakini ni muda mrefu nipo kwenye hii kazi.
Ndio.
Kwa hiyo lakini kuna wengine wanaweza wakafanya kazi muda mfupi na hapo hapo tu wakati wao umefika mambo yao yanaenda. Kwa hiyo mimi naona ni moja hapo tu ya safari. Lakini najua ipo siku na mimi nitafikia huko.
Neno moja kwa Tanzania.
Nawapenda sana. Nawapenda sana Tanzania wenzangu.
Okay, bwana ni J-Love, moja kati ya dancers wa Alikiba na kundi lao linaitwa For Real Dancers. Kama ulikuwa hujui jina la crew ya dancing ya Alikiba inaitwa For Real Dancers. So mi kama ilivyo ada, nadhani itakuwa ni vyema sana tuishie hapa kwa tumezungumza mambo mengi sana. Nadhani kuna siku nyingine kama kutakuwepo na maswali mtaweka kwenye comment, tutasoma comment zenu alafu tutarudi kuja kuuliza maswali hayo ambayo tumeyasahau leo.